Nasahau kuwa na mtoto kama Yessein-bibo. Ukiendelea kunifuatilia.
Mtoto wangu mwenyewe unanijibu maneno kama haya baba. Kama ni mandandu, kama ni mibange mwanangu.
Nakwambia sina mama kama wewe.
Utajua mwenyewe baba, lakini mimi nitabaki kuwa mama yako. Mungu we. Mungu we. Na hili toto linakokwendea, hili toto litakuja kunitoa roho hili. Mimi mwenyewe sasa naanza mpaka kuliogopa. Mungu we.
Sasa mbona uelewi wewe? Ng'ombe wako anakula mboga zangu bwana. Kama ng'ombe wako huwezi kuwalinda, Masai nakupeleka kwa mwenyekiti.
Mimi ndio Masai.
Nitakushtaki kwa mwenyekiti.
Nenda, nenda, mimi siogopi mwenyekiti. Nenda. Nenda popote pale.
Sawa, tutaonana.
Haya.
Naam.
Habari?
Salama sana.
Karibu.
Asante.
Nipo hapa naendelea na kilimo.
Mimi naona.
Karibu sana.
Sawa.
Karibu, karibu tukae tuzungumze. Ndio bwana, habari za masiku?
Salama.
Najua umekuja kwa ajili ya lile deni letu, si ndio?
Ndio.
Sasa bwana, mimi uwezo wa kulipa deni sina. Lakini nitakupa binti yangu umuoe, si ndio bwana? Binti yangu utamuoa. Nisamehe deni.
Sawa. Zingatia ahadi ulionipa.
Hakuna shida. Tutaweka sawa.
Sawa?
Sawa.
Baba, kwani wale wakina nani?
Mwanangu MAZOEA. Hawa ni wafadhili walionifadhili fedha ya mkopo kwa ajili ya kununua pembejeo za kilimo hapa shambani. Sasa fedha nimeshindwa kulipa kwa sababu mazao yamekauka shambani, mazao ya uwezo wa kulipa sina. Kwa hiyo tutakachokifanya, wewe itabidi uolewe.
Siwezi kuolewa naye.
Hapana mwanangu, ili deni liishe itakubidi uolewe.
Sitaki. Hivyo kule ukaniuza kwenye mtu, yani kisa ya milioni 1 mimi ukaniuza kwa yule mtu kweli?
Usitake, lazima uolewe.
Karibu shogangu.
Asante.
Ya, mbona leo kama uko sawa, shida nini?
Tunaweza tukapata nafasi tukaongea?
Sawa, njoo tukae hapa. Aya, niambie shogangu, Mazoea, shida nini?
Yaani hata sielewi.
Uelewi nini tena? Niambie.
Babangu.
Kafanyaje tena?
Yaani ananihusisha kwa mwanaume ambaye sina hata hisia naye hata kidogo.
Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Kwanza nitafanya nini? Maana nishamwelekeza sana, simtaki, lakini
Mwambie tu kwamba usimpendi.
Nishamwambia mara kibao, yaani aisha kunifokea, anaisha hata kunipiga, anataka kunipiga. Unadhani
Shida nini mpaka nakuforce hivyo rafiki yangu?
Shida alikopa pesa ya huyo mkaka. Mwisho wa siku hana cha kulipa, anataka niwezeshe mimi.
Kwanza Ile usijali shogangu Mazoea, nitaenda kuongea na babako, nitamuelekeza vizuri anachofanya sio sawa sawa.
Sijui kama hata atakubali sababu nishamwelekeza sana sana.
Usijali shogangu.
Nishakata tamaa, inabidi tu uamuzi wa mwisho nikubali.
Nitaenda kuongea. Nitakaa naye chini, nitaongea naye vizuri kwa umakini, nahisi atanielewa tu. Sawa?
Basi sawa, ngoja nikuache.
Haya basi unisindikize.
Amna, endelea tu na shughuli zako, mimi nitafika nyumbani.
Haya basi sawa, salimie kwa nyumbani.
Sawa.
Mwanangu Mazoea, mbona unalia hapa tena? Naomba unisamehe mwanangu, jana nilikukaripia sana, lakini ninaomba kubali uolewe na huyu bosi kwa sababu tunadaiwa deni kubwa.
Ba, mimi sitaki kuolewa naye sababu mwanaume mwenyewe mkubwa afu mimi bado mdogo. Mimi pia na ndoto zangu nataka kufanya kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Afu tena nataka niolewe, bado sijafika hata umri wa kuolewa.
Mwanangu Mazoea, usilie na kuomba ukubali kuolewa na yule bosi, vinginevyo maisha yetu
yatakuwa hatarini.
Hii kazi nzuri sana, kazi ya kijijini kulima hii. Nzuri sana.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Karibu shambani tunalima.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Samahani baba.
Bila samahani.
Mimi naitwa Mariam, rafiki yake na Mazoea.
Ndio.
Alikuja nyumbani akawa yani hayuko sawa. Kwa akanielezea anasema unataka kumuozesha, lakini anasema kwamba huyo mtu hampendi na hana hisia naye.
Aha.
Sasa mimi nikuja kuongea na wewe labda.
Sawa mwanangu, nimekusikia. Swala la Mazoea ni la kifamilia, na katika familia tumeamua kwamba Mazoea aolewe na yule bwana kwa sababu tuna deni na deni linafaa liwe mahari kabisa.
Jambo dogo tu, mara wameshaenda kukaa huko wanazungumza zungumza. Mambo
Mengi namna hii.
Habari za asubuhi baby.
Nzuri, umeamkaje?
Namshukuru. Mbona umechelewa kuniamsha baby?
Samahani baby, nilikuwa nimeenda kuchota maji kisimani nikakuta nini foleni, kwa hiyo nimechelewa kurudi, nisamehe.
Okay, umeniandalia chakula gani?
Baby, kuna kitu nataka nikwambie
Kitu gani iko baby?
kuhusu rafiki yangu Mazoea.
Mazoea?
Kwani unamjua? Unajua?
Hapana, simjui. Kipi kimemsibu huyo Mazoea?
Alikuja nyumbani yani akawa ananielezea kwamba nitakuolewa. Alafu sasa huyo mwanaume nitakumuoa hampendi na hana hisia naye, na nimeenda kuongea pia na baba yake, baba yake amekataa, amesema ni mambo ya kifamilia, kwa hiyo nisiingilie. Sasa sijui hapo hata namsaidia vipi, hata sielewi rafiki.
Mariam mpenzi wangu. Mazoea simfahamu, lakini jambo la kuolewa ni jambo la heri kabisa.
Lakini anaongeleaje na mtu asomnini asompenda na hana hisia naye? Unajua sio vizuri pia.
Usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Sawa, yanihusu, lakini yule ni rafiki yangu Mazoea mimi.
Fanyeje?
Mazoea jamani. Vipi? Za siku nyingi tena.
Salama.
Maana miaka 3 sio mchezo.
Amna.
Vipi tena, mbona upo na begi kubwa hivyo unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda.
Ah, usinifiche bwana. Alafu mbona kama upo unalia? Mazoea sijakuzoea ukiwa hivyo rafiki yangu.
Yuko sawa.
Kwani umekutana nini? Usilie basi. Niambie basi umekutana nini? Babako amefanyaje? Usilie.
Nataka niolewe.
Ulewi kwa nani tena?
Mama simtaki.
Kwani ilikuwaje?
Alikopa pesa yake.
Kwa hiyo
Kashindwa kurudisha ndo kasema niolewe naye.
hata usijali bana. Tena mimi nahakikisha kila yani nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Sawa, twende ndani.
Sawa.